Kwanza ni shukuru serikali kwa kupitia mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu kwa kutushirikisha sana katika mchakato mzima uundwaji wa kanuni hizi. Kama unavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tulivyokutana mwezi wa pili alisisitiza sana kwamba mchakato huu uwahusishe sana wadau, na tunashukuru mamlaka kwamba wamefanya hivyo hivyo. Na sisi tuliona kwa sababu tunahusika sana na masuala haya, ni vizuri tuiombe mamlaka tufanye kikao kingine pamoja na vikao vingine ambavyo vimefanyika, ili tuangalie kwa undani zaidi mambo mengine ambayo inawezekana wadau wengine hawajayaangalia. Na ndio maana leo tumekutana na mamlaka, na tunashukuru kwamba tumeanza kuongea vizuri na maongezi ni mazuri, mamlaka ni sikivu. Tunaamini kwamba kutokana na kikao hichi kutakuwa na maboresho mengine, na kanuni hizi zitakapopelekwa kwa waziri hatakuwa na kazi kubwa ya kuwahusisha wadau kwa muda mrefu, kwa sababu mamlaka imejitahidi sana kutuhusisha sisi wadau katika mchakato huu wa uundwaji wa kanuni hizi. Kwa hivyo letu ni kuwashukuru, na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunashukuru mamlaka, na naamini kwamba tutakuwa na kanuni ambazo kwa kweli zitakuwa zinawagusa moja kwa moja wanaohusika na masuala haya ya viuatilifu na afya mimea.
Kwa kweli kwa mkutano huu tunashukuru sana kwa sababu tunajenga sasa hivi kanuni ambazo zitatufanya sisi tuweze kufanya biashara vizuri, na tunashukuru sana hawa watu wa kamati authority ya afya mimea kwamba wametukaribisha na kutushirikisha katika sheria ambayo ina guide sasa matumizi ya viuatilifu, lakini pia ina guide maendeleo ya matumizi ya viuatilifu. Kwa kweli imekuwa ni vizuri sana na tumekuta tunaelewana sana na wanatusikiliza vizuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba kitakachotoka hapa kitaenda kujenga kilimo chetu cha Tanzania. Wito wa serikali katika kikao kama hichi, kwa sababu tunaongea na serikali, ni kwamba kuna mapendekezo yako humu ndani ambayo tunafikiria kwamba inaweza kaongeza gharama za viuatilifu. Kwa hiyo tunaomba wajaribu kuangalia sehemu ambapo wanaweza wakasaidia kuweka ruzuku au kupunguza pia gharama za uagizaji na usambazaji wa viuatilifu.
Leo kwa mara nyingine tena tumekutana na wadau wetu wa viuatilifu na biashara ya mimea ambao wako katika umoja wao unaitwa Crop Life, na swala kubwa ambalo limetukutanisha ni baada ya kwamba tumekuwa na mikutano mitatu mikubwa ya wadau kujadili swala hili la sheria mpya ya afya mimea, sheria namba 4 ya mwaka 2020 na kanuni zake mpya ambazo tunaenda kuziunda sasa. Sasa baada ya ile mikutano mitatu ambayo tulifanyia, mkutano mmoja kanda ya kaskazini ambayo ni Arusha, tukafanya mkutano wa pili wa kanda ya Dar es Salaam na mikoa ya Pwani yote na Morogoro, lakini tumekuwa na mkutano mwingine wa tatu kanda ya Ziwa ambao ulifanyikia Mwanza. Baada ya yale yote ambayo tuliweza kuwaeleza, mapendekezo yale mbalimbali, waliweza kwenda kukaa wakayaangalia kwa undani. Kwa hiyo sasa mkutano huu wa leo ambao tunaufanyia tena Arusha ni kama majumuisho ya awali, ambapo tunaenda kuangalia kwa undani kabisa kwamba katika hiyo kanuni tunaenda kuunda, kama kulikuwa na mapungufu ya aina yoyote, ndio tunaangalia kuona kwamba tunawezaje sasa kwenda kuona kwamba ile kanuni inazidi kuboreka kutokana na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa na wadau wetu, wakiwepo wakulima pia, lakini wao wakiwa kama waagizaji wakubwa, wasambazaji, wengine ni wafungashaji, lakini pia tunao ambao wanafukiza na wengine ambao wameshaanza kujenga hata viwanda vyao, tuko nao hapa. Na huu mkutano umekuwa mzuri, ni shirikishi sana, na ili basi mwisho wa siku tuweze kuunda kanuni iliyo bora na iwe sasa wao na sisi kama sisi tukiwa kama serikali na wao wakiwa wadau wetu, wote tuweze kuwa na ile ownership, tuwe na umiliki katika hii kanuni. Na wanasema siku zote katika nchi yenye utawala bora, nimesisitizia mara nyingi, kama nchi ya Tanzania inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anapenda tuwe na utawala bora. Utawala bora maana yake ni utawala wa sheria, na sheria bora inapoundwa Pamoja na kanuni zake lazima ziwe shirikishi, kwa maana kwamba wale ambao ndio wanaenda kuitumia ile sheria, lakini sisi kwa upande wetu wa serikali ambao tunaenda kuwa regulators au enforcers, tunakuwa sasa tuko pamoja katika kuitengeneza ili mwisho wa siku kusiwepo na malalamiko upande wowote. Na hiyo ndio wanaosema ni utawala bora wa kisheria.